So mimi nikasema wakati nilisikia report, nikasema leo niko na mikutano mingi sana. Sema mpaka nikuje kwa heshima kubwa nilete rambi zangu. Nasema tena watu wa Shinyalu wananipenda sana. Hata wakati nilipigwa, abana babola mahuwa. Abana babola mahuwa. Hiyo inaonyesha umwana weru na mwana weru, si ndio? Na mimi nitasimama na nyinyi. Hata Mheshimiwa Khalwale wakati tumekuwa nikipigana na ule mkora ambaye alikuwa anaitwa Rashidi kwa kuchoma miwa huko, amesimama na mimi na tukakomesha hiyo ujinga, na ananisaidia kusimama imara huko Mumias Sugar ifanye kazi. Hiyo inaonyesha tunafanya kazi pamoja. Hata Mheshimiwa Ikana ni mtu wao, yeye ni mtu mpole. Yeye haongeangi mingi kama mimi, mimi naongeanga mingi ndio wananipiganga. So ninaendelea hivyo. Lakini muhimu sana, juzi tumeanzisha vuguvugu letu la vijana ambao tunataka kuongea sauti moja kama vijana, kwa sababu ukiona sometimes waheshimiwa wetu wamechukuliwa, wamedharauliwa sana, wamedharauliwa, wanaenda kule State House wanadanganywa. Hata juzi ulisikia Mheshimiwa Khalwale akisema, nilikuwa nasikia lakini sijamrablaita, because anaona kama hao watu wanabeba ujinga. Ni kwa sababu sisi watu wa Western Kenya tumebeba ufala for a very long time, kwa sababu sisi tunapiga kura tukiwa kiona wakiwa kwa opposition, tukiingia kwa serikali wanasema sisi ni wabaya. Wakiwa kwa serikali sisi tukiwakosoa kama mimi wananipiga na wananipahuya. Lakini yote ni mambo ya ulimwengu na mambo ya dunia. So ndio tumesema tumeanzisha vuguvugu letu kama vijana wa Western Kenya ya kwamba tunataka tutembee pamoja ili ya kwamba come 2027 tuongee na sauti moja. Tusiende pia tupige huko, kwa sababu ukiangalia juzi, ukiona hii airport yetu ya Kakamega nilipiga nduru na imefungwa for the last kama around 7 months. Lakini wanaenda huko, lakini wanarudi mikono bure. Na hata sio kwa kupenda kwao, ni kwa sababu hatuna sauti moja. Nataka nishukuru Mheshimiwa Khalwale ameanza kuona hiyo safari. Leo tumekuwa Kakamega, leo sasa tunaenda kule Busia kuongea na vijana. Hatutangoja wakina Musalia kuja tuongelee sisi, kwa sababu umeona hata juzi wameuza hata Mheshimiwa Ikana wakauzia ndani akaenda. Lakini nataka niombe msamaha kwa Mheshimiwa Ikana, usikuwe na wasiwasi, vuguvugu mpya linakuja, utaingia ndani. Alafu tuko hapa hata na barabara yetu hapa, nimetoka huko kutoka kule airport kuja huku, nilikuwa nasikia tu wameleta at contract, hakuna hata mtu nimeona kwa njia. Sasa mimi nikiuliza hii maswali hawezi tuambia, si ndio? Ndio tunataka tushikane imara, ndio tu watu wa Western tusidharauliwe tena. Hatu wanakuja kutupatia wale popular wana ada, tutaambia hata governor ama MP yeyote, hata akiwa mmempenda namna gani, na anakuja na chama cha ODM, mwambie mtu tunataka we are going to punish you just because you are not in a party that you want. Na hiyo tutakuwa na conversation kwenda mbele mbele. Sawa, kwa hayo mengi, asanteni sana. Niko na mchango wangu nitaachia mama. Mimi ni first time ndio napambana, nitaacha shilingi 15,000 peke yake. Asanteni sana.
Asante.